Wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme. Yesu karibu, Yesu karibu. Wewe ni mfalme tena wa wafalme, wewe ni Bwana tena wa mabwana. Karibu Yesu, karibu Yesu. Njoo Bwana, shuka katikati yetu. Najua upo hapa Bwana, ninakushukuru kwa maana uko hapa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Vigelegele kwa makofi Yesu. Nasikia uwepo wa Bwana, nasikia uwepo wa Bwana mahali hapa. Wokovu uko mahali hapa. Andiko linasema hivi, utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Jifurahishe kwa Bwana sasa kwa dakika hizi chache. Kanto nomosaina moriande kante rosepa lelosaka kasiko tabayando reketerosika rebo sayebo rekonteyaba rebo sikianda. Kuna wimbi linatembea la uwepo. Kuna wimbi la uwepo wa Bwana linatembea. Wingu, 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 hey! Wingu, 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 chemichemi, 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 mito. Hey! Mito, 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 mito ya maji, mito ya maji, mito ya maji, mito. Piga hiyo, piga hiyo hiyo ulikuwa unapiga, sijui ni nini inaitwa. Mito ya maji, mito ya maji. Wewe Anywe. Kila mwenye kiu na anywe. Kila mwenye kiu, maji ya uzima, maji ya uzima. Asante Yesu. Barikiwe praise and worship. Barikiwe. Yaani unapolifurahia wingu, yaani furahia majibu ndani ya wingu. Yaani hata kama una mahitaji, furahia kwamba umepokea unapokuwa ndani ya wingu. Mwambie Yesu asante, hili wingu limebeba majibu yangu, limekuja na majibu, limekuja na majibu ya maswali yangu. Wingu limekuja na majibu, wingu limekuja na majibu. Unataka Bwana akutendee nini? Unataka Bwana akufanyie nini mchana huu wa leo? Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu ainuliwe. Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe sana. Ainuliwe. Abarikiwe. Jina lake libarikiwe. Jina lake libarikiwe. Jina lake litukuzwe. Atukuzwe. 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 Tukuza. Mtukuze. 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 Mwinue. Msifu. Mwinue. Mtukuze. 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 Yeye ni mfalme. Hakuna raha kama kumwabudu alafu ashuke. Bwana conscious in the presence of God. Na inakuwa anaweza akakuonyesha kitu in a fraction of a second, kwa sekunde moja pa akakuonyesha kitu kukielezea ukachukua masaa matatu. Kwa sababu yeye ana operate beyond time. God is not bound in time frame. He is a God who created the time. Bwana yuko hapa. Bila shaka Bwana yuko hapa. Mahali penye uwepo wa Bwana, Petro akasema tujenge na vibanda kabisa. Mungu awabariki praise team. Mungu awabariki wazee wa kanisa, katibu na viongozi. Mungu awabariki. Namshukuru Mungu kwa majina yangu wasionifahamu, naitwa Gabriel Nyenye. Hilo linatosha. Amen. Nimeoa, tuna watoto wanne. Mmoja yuko hapa, watatu, wa kwanza yuko hapa, wengine wote tuko nao Mwanza. Bado ni mwajiriwa. Nilikuwa nafanya kazi hapa Dar es Salaam, nikahamishiwa Mwanza kikazi. Kwa hiyo na familia nikaihamishia huko Mwanza. Mungu ni mwema sana. Mke wangu na familia yangu wanawasalimia wote. Haleluya. Tunamuona Bwana akitutetea katika nchi ya ugeni. Tumeona kibali Mwanza imetupokea, na kibali cha Bwana ni kikubwa sana. Siku ya kwanza nafika hapo kanisani, nikapewa kiti madhabahuni. Kaambiwa ni mchungaji hapa. Kibali cha Bwana. Wiki ya Pasaka ilikuwa niwe Simiyu, watu wa Compassion, tulionana na watu wa Compassion walikuja nilipofanya semina Singida. Nilikuwa na semina Singida ya wiki moja. Nikakutana na watu wa Compassion wakasema tunaomba uje na Simiyu.
Lakini nikawaambia nitakuwa Patmos Pasaka. Utukufu wote kwa Yesu, amen. Kuna askofu mwingine Mwanza akasema nataka uje Pasaka kanisani, nikamwambia nitakuwa Kigamboni. Hapo ninaposali wameandaa mkesha mkubwa sana leo. Mnamfahamu Noah? Tuko naye hapa. Na Joshua tuko naye. Patmos imehamia kule. Kulikuwa na kijana mwingine alikuwa hapa akapata kazi Equity Bank, akahamishiwa Mwanza, nikampokea naye tukawa tunasali naye, lakini sasa hivi amehamishiwa tena mkoa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Bwana. Watu wanasema, Pastor, tukija Mwanza tutakuwa tunasali pale unaposali, na kweli watu mbalimbali wanaosafiri kikazi wamekuwa wakija Mwanza, wakitokea hapa Patmos, wakija Mwanza tunaenda kusali wote. Hata nilipokuwa nikifanya semina kwenye makanisa ya Mwanza pale pale jirani, walikuwa wananifuata huko huko kwenye semina, tunaenda nao. Umekuwa ni upendo wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wameandaa mkesha mkubwa sana Mwanza. Akasema, Pastor, tulikuwa tunataka uhubiri kwenye huo mkutano, kwenye huo mkesha mkubwa. Nikamwambia bahati mbaya nitakuwa Kigamboni. Akasikitika sana. Mchungaji msaidizi pale akasema, basi kwa sababu utakuwa Mwanza, utakuwa Dar, tunakuachia hizi Jumapili zote uhubiri. Kwa tangu nilipowaambia nitakuwa Mwanza nikaachiwa Jumapili zote. Bwana Yesu asifiwe. Na yashuhudia haya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Nashuhudia haya kwa ajili ya utukufu wa nani? Si posti kwenye mtandao ili nijulikane. Tukijulikana mbinguni inatosha. Done. Done. Nikimuinua tu hivi wote wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwenye mtandao hatufanyi promo ya utumishi. No. Hatufanyi promo ya utumishi. Kwa hiyo walio mbali mtandaoni subirini tu, Bwana atanipa kibali tena, nitaanza kurusha. Nitaanza kupandisha mahubiri yako mengi sana. Mafundisho mengi sana nimefundisha Mwanza, nimefundisha huku. Mengi yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuja nikakuta kambi la wamama linaendelea. Nilipofika tu nikapewa vipindi viwili kwenye kambi la WI la jimbo. Nikaambiwa karibu mtumishi ufundishe Roho Mtakatifu. Wangapi walikuwepo? Bwana alitenda, amen. Bwana alitenda maajabu. Roho Mtakatifu aliniongezea vitu katika somo hilo la Roho Mtakatifu ambavyo tulivifurahia pamoja na mimi nilivifurahia mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujumbe ambao Bwana amenipa, na nawashukuru sana Patmos Media Team. Niliona tangazo lenu mlioposti, nililiona kwenye Instagram ya Patmos, nililike, lakini nilishindwa kushare kwa sababu Bwana alikuwa hajanipa title ya semina. Niliona kwenye semina mliposti mkaandika semina ya Pasaka, nilifurahia, sio kwamba sikulipenda, nilifurahia. Lakini Bwana aliponipa title ya ujumbe, kwa sababu kuna wakati unaweza ukamwambia Bwana naomba naenda, ndio nimeambiwa kuna semina, kwa hiyo naenda kusema nini? Ujumbe ni nini? Kimya. Ujumbe nini? Kimya. Tangazo linatoka, kimya. Sasa nimeshafika hapa Dar es Salaam, ndio nikaanza kupata confirmation ya ujumbe kwa ajili ya semina. Kwa hiyo ikabidi nitengeneze tangazo lingine, nikawa nimeliposti kwenye page. Kwa hiyo mkiliona tangazo langu kwenye mtandao msije mkasema au mtumishi hakulipenda lile la kwetu. Hapana. Nimeposti lile kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapata title ya semina. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yenu ni njema. Ninakuwa napata matukio hata tukiwa mbali tunaona, wiki la baba tunaona. Mungu asaidie kwamba na video ziwe zinapanda pia tuwe tunaziona hata tukiwa mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao amenipa nitanena tu kwa ufupi, usiogope. Ujumbe ambao Bwana amenipa unasema hivi, au unatoka kwenye andiko hili. Twende kwenye andiko kwanza, maana hili andiko ndio lango la kuingilia. Lango letu la semina ni Yeremia 33 na ule mstari wa ngapi? Waliokuwepo wa kwanza mpaka watatu. Naomba mtu asome pale.
Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi: Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Makofi kwa neno la Bwana. Niite. Ujumbe unasema mwite Bwana. Mwite Bwana. Sina neno jipya, ni lile lile lililoandikwa zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Sina neno jipya, ni lile lile lililoandikwa kwenye Biblia yako. Ndio hilo ninalisoma. Baba yako wa mbinguni anataka kuitwa. Baba yako wa mbinguni anataka kusikia sauti ya watoto wake ikimuita. Amemisi kuitwa na watoto wake. Anataka asikie sauti yako ikimuita. Yeremia anasema neno la Bwana likanijia. Nikwambie mwana wa Mungu, wewe usipoita wenzio wanaita. Kwenye kazi yako usipomuita wenzio wanaita miungu yao. Wewe usipomuita wenzio wanaita magari, wanataja magari, wale wanataja farasi. Wana wa Mungu wako wapi? Wanapoingia kwenye vyumba vya mitihani, wewe usipomuita Bwana, wenzio wanaita mizimu ya ukoo wao ije iwasaidie. Sio iwasaidie wao, ikuharibie na wewe ili usiwapite. Katika biashara yako usipomuita Bwana, wenzio wanaita mapepo kwenye biashara zao ziwafanikishe na zivuruge ya kwako. Yeye ni Mungu aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Ana uweza wote. Pamoja na nguvu alizonazo, hataki kuingilia katika maisha yako kwa lazima, kwa sababu tu yeye ni Mungu.
Ingia katika mazingira yako iwe kwa sababu umemwita. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Yeremia anasema neno la Bwana lilimjia hali akiwa amefungwa katikati ya uwanda wa walinzi. Amezungukwa na walinzi na hali amefungwa, lakini neno la Bwana likamfikia pale alipokuwa, pamoja na walinzi waliokuwa na silaha waliomzunguka. Maana ukisoma maandiko utaona wana wa Israeli walichukuliwa utumwani pamoja na Yeremia. Pamoja na walinzi waliomzunguka hawakuweza kuzuia neno lisimfikie Yeremia. Laiti wangejua mkombozi wa Yeremia na taifa la Bwana na wana wa Mungu ni neno, wangetafuta teknoloji ya kuzuia neno lisimfikie. Lakini katika ulimwengu wa wanadamu hawana teknoloji ya kuzuia neno lisifikie. Neno la Bwana linapokufikia, linapokuja kwako, neno la Bwana huja kwa majira yake yeye aliyelituma. Yeremia neno lilikuja akiwa amefungwa. Kuna mwanamke anaitwa Msarepta ambaye Bwana alimwambia Elia, nenda Sarepta, kuna mjane kule atakutunza. Yeye alikuwa hajui kwamba kuna nabii mmoja mkubwa wa Israeli, Bwana amemwambia aje nitamtunza. Yule mjane hakuambiwa chochote. Maandiko yanatuambia nabii ndiye aliyeambiwa nenda Sarepta. Yule mwanamke alitoka nyumbani anaenda kuokota kuni, kuni mbili tu apike, kwa sababu unga uliobaki ulikuwa ni konzi moja tu ya unga. Habari ya kusema kuna nabii kule nitakutana naye, mwanamke hakuambiwa. Maana unaweza ukashangilia kwamba mwanamke alikubali ukafikiri ilikuwa ni rahisi. Haikuwa rahisi. Mwanamke wakati anaokota kuni anakutana na mtu, kwake yeye yule alikuwa ni mtu kama watu wengine. Akamwambia, naomba maji ninywe. Akiwa anaenda kuleta maji akasema, naomba ukija uje na kipande cha mkate. Ndio pale akaanza kuongea akasema, nina unga kidogo tu, konzi moja ya unga na mafuta kidogo. Nataka nakusanya kuni mbili niende nipike na mwanangu tule tukafa. Neno la Bwana likamjia wakati huo, akiwa na konzi ya unga na mafuta kidogo, anaokota kuni mbili akapike, asubiri kufa. Neno la Bwana linakuja, nifanyie mimi kwanza. Neno la Bwana huja kwa majira yake yeye anenaye, anayelituma, sio kwa majira yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana lilikuja katika mji wa Samaria. Labda nikutajie habari za mjane, ni Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 12. Hatutasoma hapo. Napita tu tukiangalia neno la Bwana, yani napita hapo tukiangalia majira mbalimbali ambayo neno la Bwana liliwafikia watu. Mwanamke alifikiwa akiwa hana mkate, unga kidogo na mafuta kidogo. Samaria, neno la Bwana liliwafikia kwa kinywa cha nabii. Samaria ilikuwa na njaa, ilizungukwa, hakuna aliyeingia, hakuna aliyetoka. Njaa ikawashika. Nabii akaja na neno la Bwana akasema, lisikieni neno la Bwana, wakiwa kwenye njaa, sio wakiwa wameshiba. Wewe sasa hivi unalisikia neno, umekunywa chai pengine asubuhi au hata kama hujanywa, lakini huna njaa ya siku mbili siku tatu. Unalisikia neno la Mungu hapo, una pesa, unajua hata kama njaa inauma sasa hivi nikitoka nitaenda kula.
Baada ya siku mbili nasubiri kufa. Wakasikiliza neno, wakalipokea neno. Eliya akawaambia, kesho wakati kama huu kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli. Akida akacheka akasema, hata Mungu angefungua madirisha mbinguni hili jambo haliwezekani. Akaambiwa utakula, utaona na hutakula. Neno likaja, lilikuja kwa majira na nyakati tofauti tofauti. Uko kwenye wakati gani sasa? Wewe uko kwenye wakati gani? Yamkini haupishani na hawa wote waliolipokea neno, wengi tu. Samueli alipokea neno akiwa mtoto, akalipokea. Wakati anakuwa, alikuwa anakuwa nalo. Unajua, unaweza ukalipokea neno sasa hivi ukiwa katika umri huu. Unapoendelea kukua, unakuwa na lile neno likikua ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana amesema na wewe kwa habari ya utumishi, amesema na wewe kwa habari yoyote ile, alisema na wewe muda mrefu, lile neno alilolisema kwako, ishi nalo, kaa nalo. Unapoendelea kukua, unakuwa huku likikua ndani yako. Makofi kwa Yesu Kristo. Ibrahim neno lilimjia akiwa ni mzee, hana mtoto, na Sara naye ni mzee, hawana nguvu tena. Neno la Bwana likawafikia. Kwa hiyo hakuna mazingira yoyote yanayoweza kukuzunguka yakalizuia neno la Mungu lisikufikie. Kwa maana nyingine ni hii, mazingira yoyote yaliyokuzunguka yasiwe sababu ya wewe sasa uliyezungukwa kutolipokea neno la Mungu. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana anataka umwite. Neno la Bwana, ndio pale nikasema Mungu pamoja na ukuu wake alijua Yeremia amezungukwa, alijua Yeremia amefungwa, alijua Yeremia anahitaji msaada, lakini akalituma neno. Hakwenda yeye mwenyewe katikati ya kile kikosi na kumtoa Yeremia. Hakwenda, akalituma neno. Neno la Bwana lilipokuja, Yeremia akiwa amefungwa, amezungukwa, neno likamfikia Yeremia likamwambia, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite. Yaani Bwana hakutaka kuingilia na kuanzisha vurugu pale amtoe Yeremia. Neno likafika likamwambia mwite Bwana. Neno linakuja, limefika kwako leo. Hili ndilo neno ambalo Bwana ametuma nikwambie, mwite Bwana. Mwite Bwana. Usipoita, wenzio wanakesha mchana na usiku wanaita. Manabii wa Baali walimuita Baali huku wanajichana chana miili yao, wanaita mpaka jua linazama, wanaita. Mstari wa pili anasema Bwana alitendaye jambo hili. Naomba unisikilize kwa makini. Kuna jambo ambalo anasema Bwana aliumbaye. Kuna jambo Bwana analiumba. Anasema mstari wa pili, amerudia jina lake mara tatu. Anasema Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake. Andiko linamuelezea Bwana kabla Bwana hajasema. Neno linasema hivi, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake. Alipomaliza kusema hivyo ndo akasema, asema hivi, niite. Kuna jambo Bwana analiumba katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo Bwana analitengeneza katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Kuna jambo, na hilo jambo ni Bwana ndiye atakayelithibitisha kwa ajili yako. Ameweka msisitizo wa jina lake mara tatu. Anasema hivi, wewe, anasema hivi, mwite kazi yako. Yeye analiumba, yeye Bwana analitengeneza, yeye Bwana ndiye atakayelithibitisha. Lakini kazi ya kwako, anasema mwite, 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 mwite. Roho Mtakatifu akasema hivi, nikiwa nafundisha asubuhi neno hili, naamini na hata sasa hivi wapo. Yaani kuna jambo katika level ya Kigamboni Bwana analitengeneza. Kuna jambo katika level ya Kigamboni Bwana analitengeneza. Bwana analiumba ili alithibitishe. Lakini ili litimie, anataka sharti moja, mwite. Musa akamwambia, usipoenda nasi hatutoki hapa. Narudia, kuna jambo Bwana analiumba katika mkoa wa Dar es Salaam. Bwana analitengeneza kwa ajili yako. Bwana ndiye atakayelithibitisha, lakini anataka wewe umwite. Narudia tena, kuna jambo Bwana analitengeneza katika nchi ya Tanzania. Bwana analiumba, yeye ndiye atakayelithibitisha. Najua maneno haya yanapotolewa, yani kama mtumishi ninapopata kibali ya kulitamka hili neno, ina maana kuna mtu hapa linamuhusu. Sema jambo, sema tena jambo, sema tena jambo, sema tena jambo. Liko jambo Bwana analitengeneza ambalo linakuhusu wewe, yeye ndiye atakayelithibitisha. Yaani hili ni neno, okay, ni neno linakuja kwako, amen, ambalo haliangalii una njaa au huna njaa, ambalo haliangalii umefungwa au umefunguliwa, ambalo haliangalii maadui wamekuzunguka au hawajakuzunguka. Lenyewe lina uwezo wa kupenya shida iliyokuzunguka. Ni neno la Bwana kwako. Okay. Kuna jambo Bwana analitengeneza katika bara la Afrika. Yeye ndiye atakayelithibitisha. Yeye ndiye anayeliumba. Yeye ndiye atakayelithibitisha kwa ajili yako. Narudia tena. Kuna jambo katika ulimwengu huu, katika dunia.
Sema jambo. Bwana ndiye anayeliumba, Bwana ndiye atakayelithibitisha. Na hili jambo la kiulimwengu, kuna mtu yuko hapa linamuhusu. Ni wewe? Hebu inua mkono juu. Shusha. Narudia. Kuna jambo katika Kigamboni hii Bwana ndiye anayeliumba ili alithibitishe. Na hili jambo kuna mtu yuko hapa linamhusu. Je, ni wewe? Kama uko inua mkono juu. Shusha. Kuna jambo Bwana analithibitisha katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuna mtu yuko hapa, sijui linamhusu, sijui ni wewe. Yuko wapi? Yuko wapi? La kimkoa. Yuko wapi? Jambo la kimkoa Dar es Salaam yuko wapi? Kuna jambo katika nchi ya Tanzania Bwana analitengeneza. Yeye ndiye atakayelithibitisha. Sharti moja tu, mwite katika level ya mkoa. Sijui ni wewe. Yuko wapi? Yuko wapi? Kuna jambo katika taifa hili Bwana analitengeneza ili alithibitishe. Na kuna mtu hapa linamhusu. Sijui ni wewe, sijui ni nani. Yuko wapi? Yuko wapi? Kuna jambo katika bara la Afrika Bwana analitengeneza. Yeye ndiye atakayelithibitisha. Kuna mtu hapa yupo, ndio maana hili neno limetoka, ni neno lake. Yeremia anasema neno la Bwana likanijia mimi. Kuna mtu neno hili limemjia, si yuko hapa katika level ya Afrika, yuko hapa. Kuna jambo katika level ya ulimwengu huu, katika level ya dunia hii, Bwana analitengeneza katika ulimwengu wa roho. Yeye ndiyo jina lake ni Bwana, mara tatu amerudia, ametia muhuri. Anataka alithibitishe. Yeye ndiye atakayelithibitisha na yeye ndiye anayelitengeneza. Na kuna mtu yuko hapa, ndio maana neno hili limetoka. Kuna mtu yuko hapa linamhusu, sijui ni nani. Na wapole wa no, 69. Bwana oli waita taka wawe wachunga walishe, yaani watalisha katika viwango hivi vyote, wapole, wanyonge. Anawatoa, anawachukua wanyonge na wenye hofu. Yaani anawachukua wanyonge na wenye hofu, awafanye mashujaa na wapole wa kunena. Anasema hata leo, yaani Roho akileta wimbo anaendelea kuhubiri kupitia wimbo. Nawe wauliza tena ni nani? Ni nani? Yaani hayupo zake. Roho Mtakatifu anapoleta wimbo, mimi nishajifunza sana. Kuna maneno katika ule wimbo anakuwa anaendelea kuhubiri.
Kwa staili nyingine tofauti. Asubuhi nilisema neno hili, mimi nilijipanga kuhubiri ujumbe mwingine leo, maana huu nilihubiri jana. Jana walikuwa ni wachache sana, hawajazi hata viti vingapi sijui. Nilihubiri jana asubuhi, nina notes za kuhubiri ujumbe mwingine. Hata nilipofika hapa tena nikaendelea kuandika huo mwingine, lakini bado nikasikia Roho Mtakatifu anataka nirudie tena na ule wa asubuhi nilioufundisha asubuhi. Asubuhi nikauliza hivi, kuna jambo. Wakati tunasoma ile andiko, Roho Mtakatifu pale mstari wa pili akaniambia hapa jambo, kuna jambo hapa nalitengeneza. Nilipoambia level ya ulimwengu, amen zilikuwa chache. Wakati nashuka Afrika, amen zikaanza kuongezeka, zikaongezeka kidogo. Niliporudi Tanzania, maana nilipokuwa naanza, nilikuwa naenda kwa hizo levels, nione imani ya watu iko wapi. Nilipoanza ulimwengu kimya, Afrika sijui zilikuwa moja sijui mbili, Tanzania zikaongezeka kidogo, Kigamboni nilianza na Kigamboni zikawa nyingi, nikipanda zinashuka zinapungua. Lakini nyinyi, nilipoanza kwenda na hizi levels bila kuwaambia nini nafanya, nini naangalia, niliona kuna mwingine alinyamaza kimya level zote. Niliposema level ya ulimwengu akasema yes, hii ndio level yangu. Makofi kwa Yesu Kristo. Zakayo, unataka tenzi katika level ya Kigamboni, Tanzania, Afrika, ulimwengu. Makofi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Nani anaamini katika level aliyoamini ndani ya moyo wake, ainue mkono juu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Unaamini? Kuna wengine wataenda katika level za ulimwengu, sio watakuwa wanasheria katika level ya ulimwengu. Ni jambo Bwana analisuka ambalo haliangalii kabila, haliangalii rangi, haliangalii utaifa. Wengine watainuka katika level ya biashara, kwenye level ya ulimwengu, Afrika, Tanzania, sawa sawa na imani yako, pokea. Wengine usipomuita, siri ndio hii, ukitaka kufika viwango vya juu, jambo lako la kwanza, mwite Bwana. Ukipiga hatua ya kwanza, mwite Bwana. Ukipiga hatua, ukiingia kazini, mwite Bwana. Nikasema hivi, usipoita wenzio wanaita. Usifikiri wapo kimya, wenzio wanaita, na miungu yao wanayoiita itakuharibia kama wewe usipomwita Bwana. Bwana ukimwita, yeye aliye Alfa na Omega, yeye aitaye kile unachokihitaji, ukimwita yeye ana uwezo wa kukiita hicho kitu, hata kama wewe utatumia maneno mangapi kisiitike, lakini kwa neno moja la Bwana kinaweza kuitika. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Niliyozungumza kwako, Bwana analo kusudi na maisha yako.
Bwana analo kusudi na maisha yako. Mwite Bwana. Umeita mno vya kwake. Mungu, naomba baraka zako. Mungu, naomba nguvu zako. Mungu, naomba hiki chako. Mungu, naomba kile chako. Mungu, naomba hiki chako na kile chako. Anasema hivi sasa imetosha. Mwite yeye akusaidie. Maana ukiita hicho kitu kikishafika, hata ukiita nguvu zake zikishafika, yeye asipokuwepo wa kukusaidia kutembea nazo, zinaweza kukuletea majivuno. Ukiita upako, ukiita karama, bila mwenye karama kuwa naye, unaweza ukashindwa mahali, ukashindwa namna ya kutenda kazi. Mwite Yesu.
Amen.
Mwite Bwana Yesu.
Amen.
Amesema ataitika.
Amen.
Liko jambo analitengeneza kwa ajili yako, na siri ya kufika hapo ni kumwita yeye katika kila hatua, katika kila jambo.
Amen. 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 Amen.
Mwite Bwana. Kuna wakati mimi mwenyewe kama kiongozi kule nilikohamia, kuna vitu kazi unapewa na mabosi. Unajua kwenye maofisi iko namna hii, bosi akikupa kazi hata kama huijui, unaona aibu kumwambia bosi kazi siwezi. Unaogopa maana atakwambia sasa hii nafasi basi you are not competent. Yaani kama hii nafasi haikustahili basi hata tutafute anayeweza. Na mabosi wanajua. Akiletewa naye akiporomoshewa kazi, naye anakuita tu, bwana chukua hii kazi. Utamwita nani akusaidie? Ni nani atakayekuwa tayari kukusaidia?
Yes.
Maana wakati mwingine ukiwafuata wafanyakazi wako unawaambia bosi amenipa hii kazi siwezi kuifanya, sasa tunafanyaje? Atatoka tena kuambia unajua hii kazi ni mimi ndio nimemfanyia. Unajua ile ripoti alikuwa ajua atakuja, usimuone kasimama pale anasoma, ni mimi nimemwandikia. Mwite Bwana
Amen.
atakusaidia.
Amen.
Danieli alimuita malaika Gabriel akatumwa na neno akamwambia Daniel, nimekuja, nimetumwa. Tangu ulipoanza kuita nalitumwa kwako. Nimekuja sasa nikupe akili upate ufahamu. Mwite Bwana, anazo akili. Kulikuwa na watu 5,000 wakawa na mikate miwili mitano na samaki wawili. Wakaenda kwa Bwana wakamwambia tufanye nini? Wakampa Yesu. Yesu akaibariki, wakalisha watu 5,000 na vikapu 12 vikabaki. Mwite Bwana. Kulikuwa na mjane ana madeni, mume wake amekufa na ni mke wa nabii. Nabii amekufa ameacha madeni. Yule mjane akakimbia kwa nabii akamwambia mume wangu amekufa, wanaodai madeni wamekuja, wawachukue watoto wakatumikie madeni utumwani. Akamuuliza una nini nyumbani? Akamwambia sina kitu ila chupa ya mafuta kidogo. Akamwambia kaazime vyombo. Alimuita Bwana kwanza. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Goliath. Daudi akasema, akapewa upanga, akasema upanga si kuuzoea. Akasema nilikuwa machungani, simba akaja, Bwana akanitia nguvu nikamuua. Na Mfilisti huyu anayetukana majeshi ya Bwana ni nani? Akavua upanga, akavua silaha zote, akaenda kuchukua mawe matano na kombeo. Akasema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Akasema wewe unanijia na fumo na panga, lakini mimi nakujia na jina la Bwana wa majeshi. Akashinda vita. Mwite Bwana. Sikiliza na sikia neno. Usihangaike na maneno yao ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa, hayatakusaidia. Usiangalie macho yao wanapokuangalia.
Hayatakusaidia wala hayawezi kuzuia neno la Bwana lisikufikie. Wala matusi yao na dharau zao hazitaweza kuzuia sauti ya Bwana isikufikie, wala hayatazuia wewe kusikia sauti ya Bwana. Wache waseme, wache wazungumze, wache wajadili. Wewe kaza kumwita Bwana. Makofi. Bwana anataka ajidhihirishe kwa Farao, anataka akikomeshe kiburi cha Farao, anataka ashushe kichapo kwa miungu ya Farao. Mwite, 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 wakati umefika. Unataka kumwita mke wa ujana wako, unataka kumwita mume wa maisha yako, unaona kama umechelewa, unaona kama anachelewa, unampigia simu. Sitaki kutaja jina, nasema 1 2 3, 1 2 3, umeamkaje? Uko salama asubuhi? Mchana mwambie 1 2 3, umekuwa kila mtu unamuita, unamuita, unamvuta, unamvuta. Baadaye unasema 1 2 3, mbona unipigii? Hukuona miss call yangu? Umeita hajaitika. Achana naye, mwite Bwana. Acha kuhangaika, kutaabika. Anakuja kanisani, pambio zinaibishwa, haimbi, amenyong'onyea. Mpendwa vipi? Nilimpigia wala hajatafuta, nimemtumia message wala hakujibu. Umemwita hajaitika. Mwite Bwana. Ita, ita, mwite Bwana. Na yule jamaa tena ameoa akapotea nyumbani, hayupo nyumbani mwezi mzima, safari za kikazi haziishi, nyumbani haonekani, hela matumizi hatumi, unapiga kujibu, unamwita haitiki, message wala simu ajibu. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwambie Bwana, namwita huyu mtu popote alipo aje. Kwa hiyo neno la Bwana ni hili, usiogope maneno yao wala usiwape masikio yako. Hayatazuia neno la Bwana kukufikia, wala hayatazuia wewe usimsikie Bwana. Wewe mwite Bwana.